Nina somo maalum kwa ajili ya wanawake tu. Kwa hiyo wanaume naomba tumsikilize. Naongelea mzazi anayejifungua, kwa lugha nyingine mama. Naongelea mama kwa mantiki aliyebeba ujauzito na kufanyaje? Na kujifungua. Unapozungumzia namba 9 unamzungumzia mwanamke, unamzungumzia mama. Wao ndio wanabeba miezi 9. Miezi 9 imhusu mwanaume, lazima tukubaliane. Kinabii tunautumia ni mwezi wa uzao, ni mwezi ambao lazima Mungu akupe uzao. Na angalia, ikawa alipokwisha kusema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano akapaza sauti akimwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Hajasema heri wewe. Kuna problem kubwa hapa ya kufafanua maandiko. Yesu hakumshushua yule mama. Yesu alichukua somo la mama akaliweka spiritual kwa wale watu. So hakutangua sentence ya yule mama. Yule mama alisema heri tumbo lililo na heri matiti uliyonyonya. Yesu akasema, lakini yeye alisema yes, afadhali heri wasikiao neno la Mungu na kulishika. Yesu akataka kutuambia hivi, uheri huo ambao mama anao kwa tumbo lake kubeba mtoto na matiti kunyonyesha ni sawasawa na uheri alionaye mtu anayeshika neno la Mungu. So actually Yesu alichokuwa anakifanya ni comparison. Anafananisha mtu anayeshika neno la Mungu, anafananisha na mwanamke aliyefanyaje? Aliyezaa. Ukitaka ujue alikuwa anafananisha, Biblia inasema alishikae neno. Neno kushika maana yake kulikamata, kwa mantiki ile ile ya mtoto, mama anavyokamata mtoto. So Yesu hakukataa sentence ya yule mama, ila alichukua ile sentence akasema wapo wengine wamezaa spiritually, kwa hiyo heri yao ni kubwa zaidi kuliko waliozaa kimwili, lakini hajatangua heri ya mama. Kwa heri ya mama inabaki pale pa kwamba heri mwanamke aliyezaa. Alichofanya Yesu aliongea kwamba kama mwanamke wa kawaida ana heri, basi yule wa rohoni alishikae neno ana heri zaidi. Uheri wa mamako hauji anapokununulia nguo. Haijalishi mamako ni mchawi, haijalishi mama yako hapendi wokovu wala hakupendi wewe. Uheri wa mama yako hauko kwenye namna anavyokutreat. Uheri wa mama yako kwenye tumbo lake. Na uheri wa pili ni kunyonya maziwa yake. Okay, utaniambia sikunyonya, no problem, una heri moja ya tumbo lake. So there is no any excuse. Mtu yote hawezi kuniletea maneno mama yangu mbaya, no, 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 no. Tumbo lake ni heri, inatosha. Hivi vingine ni majaliwa. Mama unajua aligombana na baba. Mapenzi ya babako na mamako yanawahusu nini? Yaani kuna watoto wanaingilia mapenzi ya wazazi eti. Eti anasaidi upande wa mmoja kwa sababu mmoja apendane na mama. Kwanza wewe ni kuwafunua nguo zao uchi, kuingilia mapenzi ya wazazi wako. Mama yako atabaki kuwa bora. Uheri wa mama ni tumbo lake according to the scripture. Pasiwepo mtu yote ana kesi na mama yake. Oh mama sio nini? Nimemwona naye nimemkuta mama ananiwekea dawa. Angetaka kuwekea dawa angekuwekea tumboni. Biblia inasema kila tumbo lililokuzaa lina heri. So baraka zetu zinaanza kwa kuthamini matumbo ya mama yetu. Baraka ilianza ukiwa tumboni. Mtume pale anasema Mungu aliyenitenga wapi? Tumboni. Sio kwenye viuno vya baba. No. Unajua wanaume viunoni mwenu ndio Biblia inasema wametoka watoto. Mungu hajawahi kumtenga mtu kuwa mtumishi kwenye viuno vya mama. Mungu anaanza kumtambua mtu kwenye tumbo, sio kwa mwanaume. A mother is a very important person. Mungu alianza kunipenda. Mungu alianza kwenye tumbo la mama. Afu mama yako huyo. Mungu alianza kukujua wewe, kukubariki kwenye tumbo la mama. Leo unakuja kuniambia mama mbaya, wakati mama amekubeba hivyo hivyo mama alivyo mchafu, hivyo hivyo mama ambavyo hajasoma, hivyo hivyo mama yako unayemuona si nani, hivyo hivyo mama yako ndani ya tumbo. Mungu alianza ku create destiny ndani ya tumbo la mama yako.
Oh yes.
Hivi unawezaje kufungua mdomo unaongea na mama yako? Heri wale mnaosikia neno na mama zenu wako hai. Anza kumjali huyo mama, hata kama kupendi, hata kama ni mshirikina, usiniletee kesi ya mama yako, usiniingize kwenye laana. Mungu mwenyewe anasema baraka ilianzia tumboni. Wewe unataka kuniambia mama yako ni mbaya? Kumbuka mtoto chanzo chake watu wajui. Biblia inasema anaanzia viunoni mwa mwanaume. So akiwa kwa mwanaume Biblia inasema analikujua. Anakujua tu. Akishaingia kwa tumbo la mama anasema anakuja kukutakasa. Ndio maana Biblia inasema haisemi dhambi ya Hawa, inasema dhambi ya Adamu. Adamu ni mwanaume. So anasema mwanaume akishakuwekea mbegu anakuja kuitakasa, ni mbovu. Biblia inasema tuna dhambi ya Adamu, sio dhambi ya Hawa. Ndio maana akiingia mtoto anakuja kutakaswa. Yaani pamoja na wanawake ni wengi duniani kuliko sisi, lakini jela ni wachache. Unaweza kuona waovu ni watu gani? Mwanamke una heri. Heri yako si kwa sababu ya hela. Heri yako si kwa sababu ya elimu. Heri ya mwanamke si kwa sababu ya chochote. Ni kwa sababu ya tumbo lake. Piga tumbo lako mwanamke, sema nina heri. Biblia inasema nilipata neema tumboni, nalikutakasa tumboni. Leo wanawake wathamini matumbo yao. Bwana akamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako. Wanawake mnabeba mataifa humo ndani. Nalibariki tumbo lako. Hata kama hujazaa utazaa chema. Hata kama ni tasa ufunguliwe sasa. Nalibariki tumbo lako. Uzae mataifa, uzae mataifa, uzae mataifa. In the name of Jesus.